Majina naitwa Israeli John, ni mkazi wa hapa Gendabi, natokea mazingira huku. Tukio ilivyotokea, yani mazingira muda saa 12 kasoro kasoro hivi, tulichosikia ni watu wanapiga kelele. Tulipotoka nje tuliona ni maji maji kidogo tena mwagike hivi kwenda chini. Tulipokuja kuicheki tuliona ni vumbi tu kubwa, yani kama vile udongo unapaa hivi juu. Kwaje kucheki kuangalia hivi, yani ni udongo unashuka hivi chini, yani ni maji maji tu kidogo tu kwa mbele anasogea ni maji, ikaja kwa nyuma ni tope kama hilo hapo.
Hali ya kishindo na maporomoko ya mawe ilikuwaje?
Yaani mawe yalikuwa yanasombwa mengi kabisa, yaani ni mgurumo mkubwa tu, tunaona ni mawe yanasombwa, miti, magogo kama hayo ndio unavyoyaona.
Pengine kuna ndugu zako, jamaa zako ambao umewapoteza kutokana na tukio hili.
Hawapo.
Kwa upande wa kijiwe hiki, pengine hali ilikuwaje awali na sasa?
Ah, si sasa hivi. Yaani ilikuwa ni japo ilikuwa ni miti, ni manyumba yote yote hivi, ile kijiwe kilikuwa kinapita hivi kwa hapa katikati, huku pembeni, kule pembeni manyumba ya watu na huku ni manyumba ya watu. Lakini sasa hivi kubaki hata moja ni zile zilizo upande kule.
Poleni sana. Jina lako?
Ninaitwa Isaya Emmanuel, ni mkazi wa kata ya Gendabi, kijiji cha Sarijanda. Nimeshuhudia haya ambayo yametokea katika kata yetu ya Gendabi, na simply niseme kwamba haya yalitokea katika siku ya Jumapili alfajiri, lakini siku moja kabla, siku ya Jumamosi jioni, mvua zilinyesha, mvua ambazo ziliweza kumwaga maji mengi kidogo, lakini hali hii ilitokea siku ya Jumapili asubuhi alfajiri kuamkia siku ya pili, ambapo maji yalinyesha, mvua zilinyesha usiku, lakini asubuhi tukatokea mafuriko. Na haya mafuriko yamesababishwa na nini? Naomba niseme chanzo cha haya mafuriko. Watu wengi wanasema ni volcano, lakini hichi kitu sio kweli. Kama ukiutazama zaidi vizuri mlima Hanang jinsi ulivyo, hii ilitokana na sehemu ya mlima Hanang kumeguka au kuporomoka, ambapo kuporomoka kwake kulisababishwa na ule udongo ambao umeshikilia kujaa kutitia maji. Mwisho wa siku ule udongo ukakosa base, ikakosa nguvu, na mwisho wa siku ule udongo ukafanyaje? Ukaporomoka kwenye haya mabonde ya maji. Sasa katika kuporomoka kwenye haya mabonde ya maji, ule udongo ukasababisha kuchanganyikana na maji yaliyoko kwenye mkondo wa maji ambayo yanateremsha maji katika hapa bondeni. Mwisho wa siku sasa ule udongo kuchanganyikana na maji ukasababisha maporomoko ya maji sasa na ule udongo, mwishowe sasa ikatokea kama mafuriko ya ujiuji au tope kushuka kutokana na pressure na force ya maji pamoja na udongo ambao sehemu ya mlima iliyovunjika au kuporomoka kutoka mlima Hanang sasa kushukia bondeni. Ndio maana ikatokea kitu kama ujiuji, lakini watu wanasema ni volcano. Hii sio volcano. Huu ni ujiuji au ni udongo ambao umemeguka kutoka wapi? Kutoka juu ya mlima Hanang. Mwisho wa siku kusababisha haya yote yaliyotokea kama mnavyoona.
Kuna mawe, kuna miti pia mikubwa ambayo imesombwa.
Kama unavyoona kuna mawe, kuna miti ambayo imesombwa kutoka mlimani, na kama tunavyofahamu ukitazama vizuri kule juu kuna milima, kuna majabali makubwa ambayo yameshusha mawe pamoja na maji, lakini pia pamoja na miti. Kwa hiyo wakati wa kushuka, kutokana na ile pressure na force kubwa, ikasababisha yale majabali ya mlimani kushuka huku chini. Ndio maana unaona kuna majabali makubwa yakasababisha kuvunjika kwa hizi nyumba ambazo zilizopo bondeni. Na hizi nyumba zimevunjika kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya nyumba zijavunjika ni kwa sababu ya pia majabali ya kufika katika maeneo ya nyumba hizo. Lakini kwa majabali ambayo yamefika kwenye maeneo ya nyumba imesababisha kuvunjika kwa hizo nyumba kabisa. Na mazingira yanavyoonekana, usifikiri kwamba hapa hapakuwa na nyumba. Nyumba zilikuwepo za kutosha kabisa, kaya zaidi ya 30 hapa chini. Lakini ukiangalia sasa hivi huwezi kudhania kama kulikuwa na nyumba. Nyumba zote zimevunjika kutokana na haya majabali makubwa pamoja na miti kutoka mlimani.
Isa anapenda mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi.
Zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.